Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kilikuwa katika dimba la kule Zanzibar kikiwaalika timu ya soka ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro katika mashindano yale ya Mapinduzi Cup. Ifahamike kikosi cha Simba kimeweza kuibuka na ushindi mnono baada ya kazi nzuri ya kocha Suleimani Matola. Baada ya kuamini kikosi chake, basi kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kuwadondosha mabingwa watetezi Mtibwa Sugar, ambapo tunaona kwa sasa Mtibwa Sugar wameweza kutolewa katika mashindano hayo na Simba Sports Club. Ifahamike tumeweza kushuhudia Simba waliweza kupata bao lao la kwanza dakika 6 baada ya uzembe wa golikipa wa timu ya soka ya Mtibwa Shabani Kado, na alivyoweza kurukia mpira na kukosa, ndipo Hassan Dilunga akaweza kucheka na nyavu bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia bao hilo dakika 6 likaweza kudumu mpaka dakika ya 36, ndipo Simba wakapata bao la pili kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Miraji Asmani Madenge. Aliweza kumalizia pasi safi kutoka kwa Chris Kopa Mugalu, ambapo aliweza kupiga kichwa na kichwa hiko kikazaa bao la pili kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini siku ya leo kikosi cha Simba Sports Club golini alikuwa ni Beno Kakolanya, namba 2 ni David Kameta Duchu, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala akivaa kitambaa cha ukapteni, huku Joshua Onyango akisimama namba 4, namba 5 ni Bernard Agele, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya trial katika kikosi cha Simba Sports. Namba 6 ni Tadeo Lwanga, 7 ni Miraji Osman Madenge, 8 ni Mzamiru Yasin, 9 ni Chris Mugalu, 10 Francis Kachikaata, 11 ni Hassan Dilunga, huku wachezaji wa akiba alikuwa ni golikipa namba 3 Ali Salim, Gadiel Michael, Moyo, Kennedy Ajibu, Kagere na Nyoni, ambapo tumeweza kushuhudia siku ya leo mfumo ambao Suleiman Matola alikuwa akiutumia ni 4-3-3, moja kati ya mfumo hatari sana kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na umeweza kuzaa matunda kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kuibuka na ushindi mnono mbele ya Mtibwa Sugar. Na sasa tunaona Simba wameweza kufuzu hatua inayofuata ya nusu fainali ya mashindano haya ya Mapinduzi Cup, ambapo mwaka jana tuweza kushuhudia kikosi hiko kiliweza kufika fainali lakini kiliweza kufungwa na hao Mtibwa Sugar. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Simba safari yao wameweza kucheza michezo miwili mfululizo, ambapo siku ya jana tuliona waliweza kucheza na Chipukizi wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, na siku ya leo tena tumeweza kuona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kucheza mchezo mwingine, yani hamna hata mapumziko, na kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Hii ndio maana halisi ya kikosi kipana cha Simba Sports Club. Ukimwangalia Miraji Asmani, yeye ana mabao matatu katika michezo miwili. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuwa na mchezo safi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi chini ya Suleimani Matola. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi na unaitakia vipi Simba kuelekea katika hiyo nusu fainali? Unatamani apangwe na nani? Tuambie katika section ya maoni. Asante, bye bye.